Ana maelezo zaidi.
Guu moja, guu pili. Mama huyu Shunu Abdullahi ni mwingi wa mawazo anaposogea karibu kutuelezea masaibu yake. Vidonda miguuni vikiashiria kiini cha maumivu yake kutokana na kile kinachodaiwa kuwa kuchomwa kwa sigara. Anatuonesha stakabadhi za hospitali ambazo ni ithibati ya majeraha yake, masaibu yake yakisababishwa na mumewe.
Tukakosana na bwanangu, tuko nyumbani kwetu, akanipigia simu, niko na zawadi yako, kuja chukua zawadi. Nikamwendea. Kuendea hiyo zawadi amenionyesha, lakini hakunipea. Amenianzia tu vituko, kunichapa, kunirep, kuniweka mkono na akanipiga pia na kunitishi na panga.
Mama Shunu anadai kupiga ripoti katika kituo cha polisi, japo mshukiwa alikamatwa. Anahisi haki inajikokota.
Na nilienda kwa polisi, polisi akaniandikia OB, nikapeleka kwa hospitali, nikarudisha tena, lakini hakuna mtu amechukua hiyo hatua mpaka saa hii. Sijapata haki yangu.
Tutaki wamama wa area kwetu wanadhulumiwa kiasi hiyo, na tunaomba maimams na kadhi yetu ya area achukulie hatua hiyo. Kitendo ni kitendo cha kinyama. Kama kupande ya dini ya Kiislamu haiwezi kubali vitendo kama hiyo itendeke, then kama kadhi tunaomba pia naye achukulie hatua ili huyu msichana apate haki yake.
We still have the suspect in custody, and immediately we have a go-ahead from the ODPP. The suspect will be arraigned in court.
Haya yanajiri huku visa vya dhuluma dhidi ya wanawake vikiendelea kuripotiwa licha ya serikali kuahidi kuweka juhudi kuhakikisha tabia hii inakoma. Gilbert Rono, runinga ya Citizen, Nairobi.
Tunarudi tena studioni, anapata fursa nyingine ya kupumua kabla ya kuwajia na taarifa za spoti pamoja na tafakari.